Tuelekee huko mkoani Tanga ambako serikali ya Tanzania na Uganda zimesaini mkataba wa makubaliano ya namna ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi linalotoka Hoima nchini Uganda hadi bandari ya Tanga hapa nchini.
Makubaliano hayo yamefanyika mkoani Tanga mara baada ya kumalizika kwa kikao cha siku 3 kati ya wadau wa nishati ya mafuta pamoja na viongozi wa serikali ya Tanzania na Uganda. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka Tanga.
Sasa huu mradi unaenda kwa kasi kubwa kwa sababu serikali mbili zinausimamia, na isitoshe wale watakaochimba, makampuni yatakayochimba mafuta, yani kampuni la Total ya Ufaransa, CNOOC ya China na Tullow ya Uingereza, na zenyewe zimekuwa kwenye kikao hiki na wamezidi kututhibitishia kwamba wote tuko pamoja.
We work to our best. We agreed on the fast track mode. We maintain that fast track mode so that we are able to realize.
Katika hatua nyingine, waziri wa mafuta wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Aimé Ngoy Mukena Losadiese ametembelea bohari ya mafuta ya GBP na kujionea utendaji kazi unavyofanywa na kisha akawa na neno la kusema.
Hii inaonekana kwetu kama ndoto, me tunapenda tuigeuze ikuwe kitu ya kuonekana kabisa. Pale Kalemie kuna jimbo inayoitwa Tanganyika, na jimbo inayoitwa Tanganyika inasema kama inaangalia kabisa ngambo ya Kigoma, tunaita Tanganyika ni mbali ndogo na Tanga.
Naye kaimu meneja wa mamlaka ya bandari mkoa wa Tanga Henry Arika akazungumzia swala la uboreshaji wa miundombinu ya upokeaji wa mafuta.
Bandari ya Tanga inaitazama nchi ya Kongo kwa upana kwa sababu ni nchi yenye wakazi wengi na mizigo mingi ambayo inakwenda Kongo inaweza kupitia bandari ya Tanga.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa bohari ya mafuta ya GBP Badal Seif Sud akaelezea namna walivyojipanga kwa ajili ya upokeaji wa mafuta.
Leo hii mmeshuhudia wenyewe pamoja na mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri, tuna capacity storage ya 125,000 metric ton iko tayari. Tuna uwezo wa kupokea meli tatu za tani 40,000 40,000.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.